Alhamdulillah binicmatihi tatimu salihat. Hii kwa ajili ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo mema kama haya yametimia, na hii yote ni juhudi za wazazi na mwalimu na watu wa eneo hili la kuwezesha watoto wetu wapate taalima ya dini. Kama hivyo wanavyofanya ndio itawafaa wao hawa wazazi. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Siku hiyo ya Kiyama watoto wataonesha fadhila zenu na kuweza kwa kuwa mmewafundisha dini yao, na lau kwamba hamkufanya hivi, ingekuwa wao wawalaumu nyinyi, wangemwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi makosa yetu ni wazazi wetu hawakuweza kutufundisha, lakini alhamdulillah mmewafundisha na mmesimama nao, na sisi tumewasaidia, walimu tumewaletea, msikiti tumewajengea. Sasa inshallah ni mambo kuendelea. Na pia ingependa kuwajulisha watu wa eneo hili na ulimwengu mzima kwa jumla, kwa kuwa mara hii wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyojua alizaliwa tarehe 12 mwezi wa Mfungo 6, itatimia miaka 1500 toka Mtume kuzaliwa. Kwa hivyo ulimwengu wa Kiislamu umetakuwa taharuki kubwa sana kufanya shamra shamra ya kusherehekea miaka 1500 ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na sisi alhamdulillah hapa leo tumefanya hafla, na inshallah na wakati ule wa Disei tarehe 12 mfungo 6 kila madrasa ifanye maonesho yao japo wao kwa wao ya kusherehekea kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni miaka 1500 Mtume atatimiza toka kuzaliwa kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza Mtume kutukuja kutuongoa sisi, na alhamdulillah amefanya kazi yake kama alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu, ya ayuha nabii balligh ma unzila ilayka, naye ametekeleza. Leo tuko Kidiani hapa kwenye Waislamu, hii zote imeletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi natoa shukurani hususan watu wa serikali, alhamdulillah wameitikia jambo kama hili. Ni nadra kuwapata watu hawa, manake wao wana mashughuli mengi, lakini wameacha yote, wamekuja kusikiza jambo kama hili. Ni katika jambo la kheri sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atuletee taufiki katika mambo kama haya, na kila mwaka inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyafanya. Wal afwa minkum wa jazakumullahu khair.